Now he talked about the foundations.
Alizungumza kuhusu misingi ya kwamba Mungu aliumba mbingu na ardhi katika kitabu cha Methali, na akaziona zikiwa sawa, akaona ya kwamba mbingu iko mahali pake na akaona ardhi iko mahali pake.
He talked about foundation of Jesus. God created the heavens and earth. And in the book of Proverbs, and he saw everything perfect. Sawing heaven in its position, the earth in its position.
Wakati mwinjilisti amesimama tena amezungumza, bado tuko inaendana na misingi
When an evangelist told, he talked about something on foundation.
ya kwamba tusijihusishe
We are not supposed to associate
na wale watu ambao walimkubali Yesu, hata kama walikuhubiria na ukapokea Injili ukaokoka, mwisho wao wakabadilisha njia.
with an apostate. Even if they preach to you, you received Christ and you are saved, but later they turned against.
Unatazama misingi yako ya wokovu.
You are supposed to check their foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa leo ninaposimama mahali hapa,
And today when I stand,
ninazungumza kuhusu tamaa.
I am speaking about covetousness.
Zungumza kuhusu tamaa
I am talking about human desire.
ya kwamba kanisani tuko ndio.
In the church we are there.
Unapouliza mtu unataka kukuwa nani,
But if you ask someone, whom do you want to be?
anajilinganisha na mtu wa dunia,
Comparing himself with the white person.
anajitazama jinsi alivyo, anaona Mungu hakuniumba vizuri.
Now look at himself. God did not get me well.
Kwa nini mapua yangu ni kubwa?
Why is it my nose is big?
Kwa nini mimi ni mweusi?
Why is it I am black?
Kwa nini ndoa yangu iko na changamoto?
Why my marriage is in a challenge?
Kwa nini sina kazi nzuri?
Why is it I don't have a good job?
Kwa nini sina mavazi mazuri?
I don't have good attire.
Kwa nini sihubiri kama mtumishi fulani?
Why I don't preach like another servant?
Kwa nini siombi kama mtumishi fulani?
I am not praying like another person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bado inaendana na misingi.
Now going with the foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza,
Reading First Samuel.
mlango ni wa 8 mstari ni wa 4.
Reading First Samuel chapter 8 verse 8. Chapter 8 verse 4.
Samueli wa kwanza mlango wa 4
First Samuel chapter 4.
mstari wa 4.
And reading the verse 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Chapter 8 or chapter 4?
First Samuel chapter 8 verse 4.
Yes, First Samuel chapter 8 verse 4. I'm reading it in Swahili. It says, basi viongozi wote wa Israeli walikusanyika pamoja na kumwendea Samueli mjini Rama, wakamwambia, tazama, wewe sasa ni mzee na watoto wako hawafuati mwenendo wako. Hivyo tuteulie mfalme wa kututawala kama yalivyo mataifa mengine.
Kama yalivyo mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Like other nations.
Kama yalivyo mataifa mengine.
Like other nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu, ninataka nikuwe kama Selina.
I want to be like Celine.
Mungu, ninataka nikuwe kama Pastor Jeremiah.
I want Pastor Jeremiah.
Maombi ambayo wana wa Israeli waliomba,
The prayers the Israelites prayed.
tukawe kama mataifa mengine.
We want to be like wild people.
Wanachosahau ni kwamba taifa hilo ni taifa la Mungu.
What they are forgetting, that the nation is the nation of God.
Mungu amewachagua.
God has selected them.
Mungu amewafanya kuwa tofauti.
God has made them to be separate.
Lakini kwa mawazo ya kibinadamu wanataka kuwa kama mataifa mengine.
But their human ideology, they want to be like other nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukuwe na wafalme kama mataifa mengine,
We want to be like other nations.
tukaongoze kama mataifa mengine.
To be led like other nations.
Wakati Mungu aliumba binadamu, nia ya Mungu ilikuwa tukuwe viongozi.
When God created human being, it is for us to be leaders.
Nia ya Mungu ilikuwa tukuwe uongozi.
His agenda was us to be leaders.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akamweka Adamu chini na akamwambia chochote utakachokiita hivyo ndivyo itakuwa.
Amen. That's why he put Adam down. Anything you will call, it will be like that.
Lakini kwa sababu ya tamaa ya wanadamu tunataka kufanana na watu wengine, tunataka kuhubiri kama wengine, tunataka kuomba kama wengine, ndoa zetu zikawe kama wengine.
Because of a human covetousness, we want to be like others. We want to preach like others. Praying like others. Our marriage like others.
Wakati wewe unaomba na unaambia Nataka nikuwe kama Abrahamu.
But when you are praying, Telling God to be like Abraham.
Unajua Abrahamu alipata mtoto akiwa na miaka mia moja.
Do you know Abraham got a child with 100 years?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunapoomba tukue kama Elijah.
When we pray, we want to be like Elijah.
Unajua Elijah alipitia nini akiwa msituni?
You know the challenges Elijah passed through.
Tunapoomba tukue kama Ana.
When we pray, to be like Anna.
Unajua Ana alipitia mateso gani ndiposa akapata mtoto?
You know the challenge of Anna for her to get a child.
Siku ya leo nimekuja na neno ya kwamba wewe ni tofauti, wewe si kama watu wengine.
Today I'm coming with the word. You are unique. You are unique.
Wito wako ni tofauti, jina lako ni tofauti.
Your calling is unique. Your name is unique.
Na ndiposa Mungu alisema ya kwamba kabla ujijue wewe, kabla ukuje duniani, kuna mahali ulikuwa unaishi, ulikuwa unaishi mbinguni, ndiposa ukuje duniani.
That's why God said, before you are created, before you came to the world, there's a life you are living. You are living in heaven. For you to come to here, He knew your names.
Alijua majina yako, alijua maisha yako, alijua wito wako, akakufanya kuwa tofauti, akakuchagua katika watu wengi.
He knew your life. He knew your calling. He made you to be different. He chose you.
Wakati ambapo unajitazama na unaona ya kwamba huyu ni bora kuniliko, haujui ya kwamba unamwasi Mungu.
When you look at yourself and you say this one is important than me, you don't know that you are becoming rebellious to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasema ndoa yangu ikuwe kama ya mtu fulani, haujui ya kwamba unamwasi Mungu.
When you say my marriage to be like of the other person, you don't know you are becoming rebellious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasema ya kwamba nataka nikuwe mitume kama mtumishi fulani,
When you say, I want to be like another apostle,
unajua Mungu alikupangia nini?
do you know what God planned for you?
Unajua Mungu amekuanzia nini?
Do you know what God is thinking about you?
Mara nyingi watu ambao wanakopikopi watu, hakuna mahali ambapo wanaenda.
Many people who are copying people, they are going nowhere.
Lakini unaposimama kama wewe, useme ya kwamba mimi ni Selina, sijakuja kama Abrahamu, sijakuja kama Ana, sijakuja kama Debora.
When you stand alone and you say, I'm Celine, I am coming like Abraham. I am not coming like Hannah. I'm not coming like Deborah.
Mungu ulinijua ukaniita Selina, nimekuja kama Selina leo, ya kwamba mapenzi yako Baba acha ikatimie, unachonipangia acha ikatendeke.
I God, you know me. You called me Justus. I am coming like Justus. You are will. Let it be done. What you are planning for me, let it be done.
Ni kama yule, mimi niko kama wewe.
I am not like the other person. I am like you.
Wakati unanitazama Mungu, mimi niko kama wewe.
Many people are looking at me. I am like you.
Mapenzi yako Baba acha ikatimie.
Let your will be done.
Sitatamani kazi ya mwingine, sitatamani biashara ya mwingine, sitatamani mke wa mwingine, sitatamani mume wa mwingine, kwa sababu Mungu unanijua.
I am not going to desire the work of a person, not desiring a business of any other person. I am not going to covet someone's wife, covet someone's husband. Because God, you know me.
Ninakuja kama mimi, ninakuja kama mimi.
I am coming like me. I am coming like me.
Sitaki kuwaza jambo lolote, sitaki kuangalia watu wengine.
I don't want to think about anything. I don't want to focus on the people.
Ninachojua ni kwamba Mungu unanijua na mipango na mimi, umenifanya kuwa tofauti katika dunia hii, umenifanya kuwa tofauti.
What I know, God, you know me. You have got the plans. You have made me to be unique. And the time of this world, you have made me unique.
Sitafanana na mtu, nitafanana na wewe Mungu.
I am not going to compare myself. I will be like you. Perfect teachings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafanana na wewe Mungu, nitafanana na wewe Mungu.
I will be like God. I will be like God.
Sitataka kufanana,
I will not compare myself to any creature.
anza kutaka kukaa kama wale,
I will not be like other people.
nataka kuvaa kama wale.
I will not want to die like others.
Mungu, ninataka nikuwe kama wewe, ninataka nivunje rekodi dunia hii kwa ile nguvu na uwezo umenipatia.
I want to be like God only. I want to break the record. The power you have given to me.
Watakaponitazama waone kwamba niko tofauti, waone ya kwamba niko tofauti, waone kwamba niko tofauti.
When the people, they will look at me, they will see me unique. They will see me unique. They will see me an extra person.
Watakapotafuta mahali popote hawataona mtu kama Selina, kwa sababu nimebeba uungu kwangu.
When you look at me, they will not get someone like Justus. Because I have carried godliness. A very powerful message. This one.
Bwana Yesu asifiwe. Nimebeba uungu.
I have carried godliness.
Na ukitaka kumjua Mungu huwezi.
If you want to know God,
Hata usome useme nataka nimjue Mungu.
even if you get education,
Kama ungekuwa na watu wengi wangetaka kumjua Mungu wakamjua Mungu,
if people they will want to know God, they will have known him.
basi hata wangekuwa wanahubiri tena.
They will not be preaching.
Lakini kwa sababu tunataka kujua Mungu kila wakati, na Mungu anasema mimi
Because we want to know God all the time.
And God is saying, I am like you.
ni kama yeye. Kwa nini sasa unijue?
Why is it you want to know me?
Ni kwa sababu ninataka kufanya vitu kama mwingine.
Because I want to behave like other person.
Ndiposa kunijua kwangu itakuwa rahisi kwako.
For you to know me, it will be very easy.
Lakini ninapotaka kukaa kama Mungu, utatamani kunijua lakini utashindwa.
If I want to be like God, you will want to know me, but you cannot.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashindwa.
You cannot to know me.
Wana wa Israeli wakasema
The Israel, they said,
kama mataifa mengine,
we want to be like other nations.
jambo ambalo lilimkasirisha Samueli,
It made Samuel to be very angry.
jambo ambalo lilimkasirisha Samueli,
It made Samuel to be very angry.
jambo ambalo lilimkasirisha Samueli.
It made Samuel to be very angry.
Hao walijua tumeomba tu mfalme,
Then they said, we want a king.
hawakujua kitu ambacho wanapoteza, hawakujua ni taifa la Mungu,
They didn't know what they are losing. They didn't know that a nation of God.
hawakujua wamechaguliwa na Mungu, na ni Mungu alikuwa mfalme wao, na kuna mengi Mungu alikuwa amewapangia.
They did not know that they were selected by God. But God was their king. And the many things God has planned for them.
Mungu akamweleza Samueli, kwa sababu wameitisha mfalme, hawaja kukataa wewe, lakini wamemkataa Mungu.
And God told Samuel, because they want a king, they have not refused you, but they have refused me.
Mungu anasema siku ya leo, unapotaka kufanana na mtu mwingine, unamkataa Mungu, unamkataa Mungu.
God is saying today, if you want to be like another person, you are refusing God. You are refusing God.
Lakini unapokubali kama Mungu, inamaanisha Mungu ni mfalme wako.
What you are accepting, not to be like God, it means God is your king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Inamaanisha Mungu ni mfalme wako.
God is your king.
Wana wa Israeli hawakujua wanafanya makosa.
The Israelites did not know they are messing up.
Waliona mataifa wako na wafalme, wako na miungu,
They saw other nations. They had kings. They have gods.
mavazi yao ni tofauti,
Their attire was different.
wako hadi na farasi,
Even they had the chariots and other things.
majengo yao ni tofauti.
Everything was different.
Wakasema tunataka kukaa kama mataifa mengine,
They said we want to be like other nations.
tunataka kukaa kama mataifa mengine.
We want to be like other nations. Very dangerous. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
I praise Jesus.
Tunataka kukaa kama wale wengine.
We want to be like other people.
Mungu akasema ni sawa.
God said, no problem.
Wakati unasema nataka nikue kama Diamond,
When I want to be like a Diamond Platnumz,
Mungu anasema ni sawa.
God is saying, no problem.
Siku hizi hata madaktari ukiona mapua imekuwa kubwa wanaweza punguza.
Platinum. Even today, the doctors, if they see your nose is big, they can trim it. They can.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hata wanaenda wanaongezewa matako.
Even the people, they can go and add the buttocks. Add the buttocks.
Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unataka unapatiwa.
What do you want, you will get.
Mungu anakupatia.
God is saying,
Kama hutaki kukua mweusi kama mimi, kuna madawa.
if you don't want to be black like me, you can be bleached.
Unameza dawa unakuwa mzungu.
You will be bleached and then you will become like an Asian.
Mungu anakuruhusu yote.
God will allow that nonsense to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu ambacho haujui, unakataa mipango ya Mungu kwa maisha yako.
But what you don't know, you are refusing God's plan in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakataa mipango ya Mungu
You refuse God's plan in your life.
katika maisha yako.
In your life.
Kataa kuongozwa na Mungu.
You refuse to be led by God.
Unakataa kufanana na Mungu.
You refuse to be like God.
Mungu ametutengeneza kwa mfano wake,
Now, God is making us to be like Him.
na sisi tumetengeneza wanadamu kuwa mifano zetu.
But making human beings to be like us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni.
But still on the journey to heaven.
Jiulize kama uko sawa,
Praise Jesus.
kama kweli uko katika ile njia ya kwenda mbinguni.
If truly you are still on the path to eternal life,
Tukae kama mataifa mengine.
we cannot be like other nations.
Samueli akamwambia, mnajua kitu ambacho mnaitisha.
Samuel told them, do you know what you are asking for?
Hatutaki kujua, tunataka kukua kama wale.
We don't want to know. We want to be like America.
Sisi tunataka mfalme.
We want to have a king like England.
Hivyo ndivyo alijibu Samueli.
That's how they answered Samuel.
Hata jambo lolote lifanyike, sisi tunataka kukua kama wale.
Even if something happens, no, we want to be like white people.
Watu wamenitukana sana, mimi ni mkonde.
Many people, they have abused me that I am thin.
Sitaki kujua pesa ambazo naenda kutumia.
I don't know the money I'm going to use.
Lazima nikajiongeze Mwili.
I am going to add my weight.
Sitaki kujua consequences.
I don't know the repercussion I'm going to get.
Mimi ninachotaka ni mwili.
What I want to know is to add my body.
Ninachotaka ni rangi.
What I know is to bleach my skin.
Ninachotaka niimbe kama watu wengine.
What I want to sing like the wild people.
Sitaki kujua changamoto yoyote.
I don't want to know the any challenge I will get.
Niko tayari kwa kila kitu.
I am ready for anything.
Kumaanisha uko tayari hata kumwasi Mungu.
You are ready to rebel about God.
Kwa sababu kile ambacho unataka ni lazima ukipate.
Because what you want is a must for you to get.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusifanane na watu wengine.
We cannot be like other people.
Samueli akawaeleza,
And Samuel told them,
kwa sababu mumeitisha mfalme
now you have asked about the king,
na Mungu alikuwa mfalme wenu,
and God was your king.
na munataka kukaa kama mataifa mengine.
You want to be like other nations.
Mfalme ndio hiyo Mungu amewapatia.
Now you are going to get that leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme ndio hiyo Mungu amewapatia sasa.
You are going to get that leader.
Na Samueli akawaeleza ya kwamba
And Samuel said,
ndiposa mjue ya kwamba mumekosea Mungu.
for you to know that you have become rebellious.
Tazama leo ni siku ya mavuno.
Now today is a day of harvest.
Tazama leo ni siku ya mavuno.
Today is a day of harvest.
Lakini mjue ya kwamba hamtavuna.
But understand you are not going to harvest.
Ninataka niite mvua na radi
I am going to call thunder and rain
ambayo itaonyesha mumemwasi Mungu.
that will show that you have become rebellious.
Na wakati Samueli aliita radi na mvua,
When Samuel called rains and thunderstorm,
wana wa Israeli wakarudi tena.
they came
Wakasema ni kweli tumemkosea Mungu.
and they said, truly we have come against God.
Kwa sababu wengi walikuwa wanaangamia.
Because many people, they were perishing.
Wengi walikuwa wanajutia.
Many people, they were crying.
Wakasema ni kweli tumemkosea Mungu.
It is true we have gone against God.
Siku ya leo Mungu anazungumza na mtu.
Today God is speaking to a person.
Huenda ikawa umekuwa mahali hapa na umekuwa ukitamani ndoa ingine.
Maybe you have been here. You have been wanting another marriage.
Umekuwa ukitamani mume mwingine.
You have been wanting another man.
Umekuwa ukitamani mke mwingine.
Desiring another woman.
Umekuwa ukitamani waimbaji wengine.
Even desiring other singers.
Umetamani wito wengine.
Even desiring another call.
Umetamani watoto wengine.
Even desiring another children.
Lakini Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kumrudia Mungu.
But God is saying, it is your time to return to God.
Ni wakati wa kumrudia Mungu.
It is your time to return to God.
Mungu amekutengeneza kama mfano wake.
God is going to make you like Him.
Mungu amekutengeneza kama mfano wake.
God has made you to be like Him.
Unapojitazama wewe ni Mungu.
When you look at yourself, you are God.
Unapojitazama wewe ni Mungu.
When you look at yourself, you are God.
Unapojitazama wewe ni Mungu.
You are God when you look at yourself.
Haijalishi changamoto ambayo umepitia.
It doesn't matter the challenges.
Haijalishi shida ambayo uko ndani.
It doesn't matter the problems.
Lakini unapoacha kutamani kufanana na wengine, wakati ambapo nenda kama wewe kwa Mungu, hauendi kama Yakobo, hauendi kama Abrahamu, hauendi kama Elia, lakini unaenda kama wewe, ya kwamba ni mimi Selina ambaye nimekuja kwako Mungu, mapenzi yako ikatimie, mapenzi yako ikatimie.
When you desire to be like others, when you go like you to God, you are not going like Jacob. You are not going like Abraham. You are not going like Elijah. But you are going like you. I am here like Justus. I have come to you, God. Your will to be done. Your will to be done.
Ninakushukuru kwa ndoa yangu, huenda ikawa sina amani ndio, lakini ni wewe umenipa ndoa.
I thank God for my marriage. Even though I don't have peace, but it is you have given me marriage.
Ninakushukuru kwa mume wangu, huenda ikawa si mzuri ninavyotaka, lakini ni wewe umenipatia Mungu.
I thank God for my husband. Maybe it's not good, but it is you who have given me.
Ninakushukuru kwa mavazi.
I thank God for my attire.
Mungu, acha nikuwe kama wewe, acha nikupendeze wewe.
Let me be like you. Let me please you.
Asante kwa kazi ninayofanya.
I thank God for everything.
Huenda si kazi ya ofisi, lakini ninakuaminia kwa hiyo, kwa sababu mimi ni kama wewe Mungu.
Maybe it's not an office work, but I'm trusting you, God, for that. Because God, I am like you.
Acha mapenzi yako itimie.
Let your will be done.
Asante kwa watoto wangu.
I thank God for my children.
Huenda ikawa si werevu, lakini Mungu umenipatia watoto hawa, sitawalinganisha na wengine.
Maybe they are not beautiful, but you have given me children. I cannot compare them to others.
Ni watoto wako, umenifanya kama wewe.
These are my children. You have made me to be like you.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us stand on your feet. Aye, very powerful. Extra powerful message. Now go before the Lord like you.
Usitamani
Don't desire to be like someone else.
hata kwa amri 10 za Mungu, usitamani.
Even on 10 commandments, do not covet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anza kuzungumza.
Go before the Lord and pray. Refuse the spirit of covetousness.
Anza kuzungumza.
Bwana, ninakataa roho ya tamaa.
Asante Mungu.
Ninakataa.
Asante.